Tumetoka kushuhudia mbungi safi, mbungi ya moto kweli kweli, mbungi ya NBC Premier League kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC Football Club. Mechi imemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Ni mechi fulani hivi ambayo kiukweli ilikuwa nzuri sana leo kwa upande wa Simba Sports Club. Mechi ilianza vizuri kweli kweli kwa upande wa Simba Sports Club wakifanya mashambulizi kadha wa kadha yasiyokuwa na matunda mpaka ilipofika dakika 25 ya mchezo, Awesu Ala Wesu anaandika goli la kwanza kwa upande wa Simba Sports Club. Dakika 38 ya mchezo, Jean Charles Ahoua anaweka goli la pili kwa upande wa Simba Sports Club. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Simba Sports Club 2 KMC 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili kilichoanza kwa kasi kubwa vile vile, Simba Sports Club wakipeleka mashambulizi ya moto kwa KMC Football Club. Dakika 67 Edwin Balua anaandika bao la tatu kwa Simba Sports Club. Hazikupita dakika nyingi, dakika 69 yule yule Jean Charles Ahoua anaandika goli la nne kwa Simba Sports Club. Ni moja ya mechi ambayo Jean Charles Ahoua alikuwa katika kiwango chake, katika ubora wake kwelikweli, unaona akipambana kwa ajili ya timu. Huyu mwamba anajua soka, sio poa. Ameupiga mwingi sana katika mechi ya leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC Football Club. Mpaka mechi inamalizika, Simba Sports Club 4 KMC 0. Unafurahia matokeo haya ukiwa wapi? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Umeionaje performance ya Simba Sports Club kwa ujumla? Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi. Matokeo haya yanaipeleka Simba Sports Club katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na alama 25 na michezo 10, huku Young Africans wakiwa nafasi ya pili wakiwa na michezo 9 na alama 24. Singida Black Stars wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 23. Azam Football Club wako nafasi ya nne wakiwa na alama 21. Fountain Gate Football Club wako nafasi ya tano na alama 17. Tabora United nafasi ya sita wakiwa na alama 14. KMC iko nafasi ya saba ikiwa na alama 14. Mashujaa Football Club wana alama 13 nafasi ya nane. Dodoma Jiji wako nafasi ya tisa wakiwa na alama 13 vile vile. JKT Tanzania nafasi ya 11 wakiwa na alama 10. Tanzania Prison wako nafasi ya 12 wakiwa na alama 10 vile vile. Namungo Football Club nafasi ya 13 wakiwa na alama 9. Kagera Sugar nafasi ya 14 wakiwa na alama 8. Pamba Sports Club wako nafasi ya 15 wakiwa na alama 8 vile vile. Mkiani yuko yule yule Ken Gold akiwa na alama 5 tu katika michezo 11 aliyocheza mpaka sasa. Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment kwa jinsi unavyoona mwenendo mzima wa ligi. Ni upi utabiri wako? Unahisi ni nani ataweza kuondoka na ndoo ya ligi kuu ya NBC Premier League? Nieleze hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Nikuombe tu usubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata stori zote za michezo kutoka hapa Dino Television. Asante.